Siku nzuri tena hii tunapokutana kwenye Recap. Recap ni kipindi ambacho kinakujia hapa Essence, ambacho kinakutanisha na mimi Frederick Bundala Skywalker na wenzangu hapa Esco Donald pamoja na Chris Favors. Na lengo la Recap ni kuzungumza baadhi ya matukio ambayo yameshatokea, lakini sisi kupitia hapa tunayajadili zaidi na kuweka mtazamo wetu pia. Tarehe 28 ambayo mwaka huu 2020 imeangukia siku ya Jumatatu, ilikuwa ni siku ambayo Wema Sepetu ametimiza miaka kadhaa. Nimesema kadhaa kwa sababu kuna mkanganyiko hapo, kwa sababu wengi tulikuwa tunatarajia kwamba anatimiza miaka 32, lakini yeye amesema kwamba anatimiza umri wa miaka 30.
Yeah.
Sasa alichokiandika, ameandika kwenye Instagram wakati akijipongeza, akasema 30 years old queen, I promise to say the truth on my exact day, September 28th, 1990. I was delivered from the womb of Mariam Athman Sumbe. I am happy celebrating 30 years of my life. Akaweka emoji za kucheka na ulimi nje. Sorry I lied. Kwa hiyo anachosema hapa ni kwamba ni malkia mwenye umri wa miaka 30, kwamba niliahidi kusema ukweli kwenye siku yenyewe ya yeye kufikisha miaka 30, ambayo ndio hiyo Jumatatu Septemba 28 ndio alizaliwa mwaka 1990 na sio 88 kama ambavyo tulikuwa tunafahamu.
Yeah.
Hata ukienda kwenye Wikipedia kwenye bio yake wameandika alizaliwa mwaka 88 na kusema alitolewa katika tumbo la uzazi la Mariam Athman Sumbe, na kwamba anafurahi kusherehekea miaka yake 30 ya maisha yake, na kusema kwamba samahani ama kunradhi, nilidanganya. Kwa hiyo siku ambayo tulikuwa tunaijua sisi haikuwa sahihi, na hii aliaminisha nadhani enzi zile za Miss Tanzania. Kuna kitu ambacho Lil Ommy alikishare kwenye akaunti yake ya Instagram ya interview ambayo alifanya 2018 ya Wema Sepetu.
Yeah. Yeah, hii ni interview ambayo Lil Ommy alikuwa na Wema pamoja na Van Vicker siku moja kabla ya birthday gala ile ambayo alifanya mwaka 2018.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So ilikuwa hivi.
Nimekuwa nikikitamani kwa muda mrefu. Nadhani nimekuwa nikitamani kupata mtoto tokea nina miaka 24.
Wow, that's way back.
Yes, that's way back.
Now you're about to turn 30, yeah?
I'm turning 30 tomorrow. What are you talking?
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes.
I feel very old.
I am old.
I feel very old.
You feel very old?
So toka na miaka 24 ulikuwa unatamani mtoto na kesho.
Oh. Yeah, I've been wanting a baby since I was like 24.
Yeah.
So what? Shut up.
So anachokisema hapa ni kwamba, I mean, kwenye interview hii ya mwaka 2018, siku moja kabla ya siku yake ya kuzaliwa ama tarehe yake ya kuzaliwa, alisema kwamba anaenda kutimiza miaka 30 mwaka 2018 hiyo. So sasa hivi tunazungumza ni 2020. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kama unavyosema awe anatimiza miaka 32. Ndio hivyo tena, imekuwa tofauti, sio?
Tumerudi nyuma miaka miwili.
Tumeganda pale pale, tumestuck.
Yeah. Sasa kuna mdau mmoja wa SNS, yeye baada ya kuwa tumeweka hii story mwanzoni, akawa amenitumia inbox kuniambia hoja ambazo anahisi ni mtambuka kuweza kuzifuatilia.
Yeah.
Unaona, anasema naona kuna mwendelezo hapa. Kwa nini alidanganya miaka? Alidanganya kipindi gani? Ndio hiyo nadhani ilikuwa Miss Tanzania. Haya, kama ni kwenye Miss Tanzania, nani alikuwa nyuma ya mpango wa Wema kudanganya waendesha mashindano na umma kiujumla? Sheria za Miss Tanzania baada ya mtu kama huyu kugundulika kuwa ushindi wake ulikuwa wa wizi ama wa uongo, ataendelea kupewa heshima ama kutambulika kama Miss Tanzania wa mwaka fulani au atavuliwa heshima hiyo? Washiriki wenzake na Wema wa kipindi hicho, hasa wale waliokuwa nafasi ya pili na ya tatu, wanasemaje kuhusu hili la aliyeshinda kukiri mwenyewe kuwa alidanganya miaka? Hao sasa kina Jokate, kina Lisa, Auntie Ezekiel, Irene Uwoya ndio walikuwa kwenye mwaka mmoja ambao Miss Tanzania alikuwa Wema Sepetu 2006.
Yeah.
Wao wanasemaje kuhusiana na hili? Wasimamizi wa mashindano ya Miss Tanzania kwa upande wa serikali walikuwa wakina nani kipindi hicho, na ilikuwaje hili likafanyika bila umakini wao? Kwa sasa Wema anatumia cheti gani cha kuzaliwa? Anatumia cheti fake ama original?
Kwa sababu kwenye kushiriki mashindano lazima walikagua vyeti, na alipeleka cheti cha kuonesha ana miaka 18, kumbe ana miaka 16. Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo inayosimamia Miss Tanzania ina neno gani kwa waendeshaji wa Miss Tanzania baada ya jambo kama hili la udanganyifu wa miaka ya aliyeshinda taji kuibuka na kadhalika? So hoja zake zote ni za msingi sana, japo zingine ni kutokana na nature ilivyo na sidhani kama tunaweza tukazipata kirahisi, lakini baadaye tutawasomea kile ambacho Mange Kimambi amekiandika, sababu Mange ndo ali handpick Wema kumpeleka kushiriki Miss Tanzania.
Kabisa.
So yeye anajua nini kilifanyika na amekieleza kwa ufasaha kabisa. Lakini kabla kwenda kwa Mange, tuzungumze kwanza kuhusiana na ujumbe wenyewe wa Wema Sepetu na kwa nini ameamua kusema leo.
Unajua kuna kitu kingine ambacho nimekaa nikatafakari, kwa nini pengine Wema kama ni haya anayoyasema, kwa sababu tunaamini hiki kinachosema sasa hivi ndio cha kweli. Umri huu ambao ameweka wazi sasa hivi ndio umri wake halisi kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyoandika. Kwa nini aliamua kurush kipindi kile, ajisogeze mbele kusema kwamba ametimiza miaka 18 na bado, ili tuweze kushiriki Miss Tanzania, na sio tu kushiriki, akaweza kupewa taji? Hilo ni swali ambalo nadhani yeye mwenyewe anaweza kuwa na majibu, sisi hatuwezi kulijua. Lakini kingine naweza kusema kwamba maybe hajafikiria haraka haraka impact ya hiki ambacho anakiandika, kwa sababu ukiangalia sasa hivi anawatia hatiani watu wengi sana ambao walishiriki kumtengeneza, kumbeba mpaka ameweza kufika hapo alipofika. Yeye anakuja kuumbua sasa hivi, pengine inaweza kawa ni too late, kwa maana ya kwamba mashindano yamebadilika sana. Waandaaji sio wale wale ambao walikuwa wanaandaa kipindi kile, ni watu wengine tofauti. Inaweza isiwe na impact kubwa hivyo ya moja kwa moja kwamba wakachukuliwa hatua na nini, lakini sidhani kama yeye kwa upande wake amefikiria impact ambayo itamtokea direct, kwa sababu can you imagine mtu kama Wema Sepetu ambaye ni role model wa watu wengi sana, mtu ambaye tunafahamu ni Miss Tanzania mwaka 2006, na kipindi kile Miss Tanzania ilikuwa na nguvu sana, mastaa walikuwa wanatoka na wanakuwa wakubwa, mpaka leo tunaona kina Wema Sepetu hao wanazungumzwa Tanzanian Sweetheart na nini, kutokana na nini walitengenezwa kuwa wakubwa. Lakini kumbe inagundulika kwamba kuna fraud ama utapeli ambao ulifanyika, kwa sababu hii inaweza nikaita ni utapeli. Amechukua taji ambalo hakulistahili kulipata kwa sababu ya umri. Vigezo vingine alikuwa navyo na ndio maana alipewa, ila kwenye umri sasa anakuja kuweka wazi yeye mwenyewe kwamba hakustahili. So ni kitu ambacho maybe inawezekana Wema anachukulia poa, na ndio maana kwenye hapo mwishoni alivyosema sorry I lied, kaweka emoji ya kucheka.
Na akacheka.
Anajua hakuna lolote litakalotokea kwa nature pengine ya nchi yetu, utaratibu ulivyo na vitu vingine, labda ni process sana, watu hawafuatilii hivyo vitu.
Miaka 14 imepita hiyo.
Imepita muda mrefu sana, watu wanaweza pengine wasifuatilie. So wanaona sio tabu tena, kwa nini niendelee kujificha ficha? Kwa sababu unajua ni ngumu vile vile kuendelea kusherehekea uongo, yani unajisogeza mbele. Alafu unajua bora angedanganya kwamba umri wake ni mdogo angekausha, ila kusogeza miaka mbele kidogo kwa mtoto wa kike inakuwa ni kipengele hicho, kwa maana kwamba anaona kama watu wanamchukulia amezeeka na nini. Miaka miwili of course sio mingi, lakini kwa yeye especially tena mtoto wa kike mrembo ambaye anafuatiliwa na vitu vingine, inawezekana kama ameona kuna sababu ya kuona kuwa maybe kama anaukimbilia ama anajizeesha hivi kilazima, na kwa nini aendelee kuufuga uongo? So ameamua kuweka wazi, lakini ameweka wazi. Mimi nadhani kuna kitu kimoja ambacho tutakiwa fanye, kufikiria mara mbili impact ya haya ambayo anayasema kwake binafsi.
Kwa haraka haraka ukiangalia utaelewa kabisa pengine Wema alivyodanganya umri kipindi kile ni kitu ambacho pengine kwa muda mrefu kimekuwa kinamuumiza sana. Kuishi katika miaka ambayo sio ya kwako, yani watu au mashabiki zako wanaamini kabisa Wema yuko na miaka fulani, lakini kuiwalisia haiko hivyo. Kwa hiyo yeye nafikiri moyoni ni issue ambayo kwa muda imekuwa inamuumiza sana, na alikuwa anatamani ifike wakati aliweke sawa, pengine watu waelewe kwamba ile miaka ambayo aliisema kipindi kile sio ya kweli, lakini miaka yake ni hapa. Lakini kingine kwenye maoni ya huyo mdau, cha kwanza amehoji na kusema kwamba kwa nini Wema aliamua kufanya hivyo, sababu hasa ni nini? Tumeshuhudia watu wengi sana katika sehemu mbalimbali, mastaa wakubwa ambao ili kushiriki labda mchezo fulani lazima ufikie umri fulani. Kwa hiyo kwa Wema ni wazi kabisa alikuwa hajafikia miaka ambayo pengine itamwezesha kushiriki Miss Tanzania. Kwa hiyo ilibidi lazima adanganye, kwa sababu kimuonekano alikuwa ni mrefu. Yaani ukiambiwa na miaka 18 huwezi kataa. Yaani muonekano unampa vigezo vya kushiriki, lakini kiuhalisia kwenye miaka haipo hivyo. Kwa hiyo ilibidi lazima Adanganye ili aweze kushiriki. Sasa ndio hivyo, ni dhambi ambayo tayari amesha ni uongo ambao ameufanya ambao kwa muda mrefu umekuwa unamuumiza, ndio maana ameona kuna haja ya kuliweka sawa ile jambo. Na kama anavyosema pia Chris hapa kwamba tayari yeye alikuwa ni Miss Tanzania kwa mwaka ule, kwa sababu zinawekwa record kwamba mwaka fulani mshindi alikuwa ni mtu fulani. Kwa Wema tayari kuweka tu kwamba alidanganya, tayari ameshatia doa taji lake. Nafikiri pia ambacho amekiandika kwenye caption na kumalizia kuweka emoji za kucheka pale, unajua unaweza kuwa unafikiria da, naandika hichi kitu lakini jamii itapokeaje? Sio kitu kirahisi, ni kitu kizito. Kwa hiyo lazima nikilete katika mazingira mepesi hata ya utani, ili hata watu pia na wao wasichukulie sana serious. So nafikiri sababu ya kuweka hiyo emoji ya kucheka labda ni kulainisha mambo tu.
Oh yeah. Sasa tusome sababu za Mange ambaye ndo aliyemgundua Wema Sepetu. Kwa nini walifanya hivyo? Kwa nini walidanganya? Katika posti ya kwanza anasema, naona mnamsema sana kuwa anadanganya miaka. Please allow her to celebrate her real birthday. Ni kweli she's 30. Kwanza I think kaongeza mwaka ili msimsakame sana. Akisema 29 mtammeza. In 2006 nilimchukua akiwa na miaka 15. Tukamrusha umri ili aweze kuruhusiwa kushiriki Miss Tanzania. Kwa vile ni mrefu ilikuwa rahisi kuaminika ana miaka 18. Kazi ilipigwa sana kupata documents za kusema ana miaka 18. Ujanja huo ukafanyika. Baada ya Miss Tanzania alishindwa kurudi kwenye miaka yake ya ukweli, sababu alishasema na miaka 18, ikabidi aendelee kuishi na miaka ya uongo na kusherehekea miaka ya uongo. Nilikuwa namuonea huruma mno kila mwaka anavyosherehekea miaka iliyo inayomzeesha. Naona sasa kapata courage ya kusema miaka yake, ila bado anaogopa hadi ikaongeza mwaka mwaka. So kwa mujibu wa Mange ni kwamba kumbe ni mdogo zaidi, yani ana miaka 29.
Yeah. Mwaka mmoja hapa amezidisha.
Bado kadanganya tena.
Bado kadanganya tena.
Yeah.
Mimi sio wa kumtetea Wema, bado tuna maindiana. Although alini unblock angalau, kaweka emoji ya kucheka. Kama niliwaambia kabla hata hajaanza kupungua kuwa amekata utumbo na atapungua mno, na baada ya muda alipungua. Basi leo nawaambia huyu hata miaka 30 hana. Na pia nawaambia baada ya mwaka mmoja na ushee ataanza kunenepa tena, maana utumbo utakuwa umekuwa tena kama mwanzo. Kwa hiyo mliomiss shape lake subirini mwaka na ushee. Shape litaanza kurudi taratibu ili msianze tena kusema shape la Mchina kesha tuonesha kuwa ni shape natural. Sasa hivi hawezi kujicontrol kukonda hata mseme vipi mpaka utumbo urudi size ya zamani. So unajua hii scandal ambayo Wema amekanusha mara kibao kwamba hicho ni kitu sio kweli.
Yeah.
Na unaona hapa na aliye raise alikuwa ni huyu huyu, nadhani pia ndio kwa sababu ya miongoni mwa sababu nyingi zilizompelekea Wema asi urafiki na
Na Mange
Na Mange.
udada ukawa umekufa,
umekufa
Yeah.
sababu ni kama alikuwa anamchoresha na ni kitu ambacho kwake ni kama anasingiziwa hivi. Alieleza vizuri pia kwenye ile interview ya mwisho mwisho hapa ya Clouds kuhusiana na hili swala.
Yeah.
Kwa hiyo zile stori za kukata utumbo hakuna.
Jamani, mtu anayekata utumbo angekuwa ana hema. Mimi sielewi kukata utumbo watu wanakataje.
Ndio si wenyewe tulikuwa tuna
Mimi mwenyewe sielewagi watu wanaposema nimekata utumbo na jisha. Ya, nimesikia sana kukata utumbo, kukata utumbo, lakini I'm like,
Kakata utumbo, kapunguza utumbo, anakula biskuti. Hujasikia anakula?
ha, mimi nakula kila kitu.
Wema Sepetu.
Yaani kwanza napenda kula.
Watu wakasema anakula biskuti tu na maji kijiko kimoja.
By the way, unaona uandishi wa Mange anaweza akakutetea afu anakupiga pia.
Yeah.
kuwa yani.
Jaribuni kuimagine stress ya kusherehekea miaka sio yako kila mwaka, tena miaka ya kukuzeesha. Watu wanapunguza miaka alafu wewe unajiongeza. Please allow her to celebrate her real age. Mastaa wa Tanzania karibia wote ni waongo wa miaka, ni wazee kasoro Wema tu. Hata Misa hataki kumwita Wema big sis, maana wamepishana 2 or 3 years only. Wema ni age mate wake. Wema alikuwa form 4 in 2006. Alianza la kwanza at 5 or 6 kama watoto wa Marekani, na alirushwa darasa moja. Mama yake alinieleza alipokuwa anatuambia mwanae ni genius. Unaona? So unaona namna ambavyo Mange anamfahamu vizuri Wema.
Wema Sepetu.
Post nyingine pia anasema, naingia kulala nikiamka nafuta haya maposti ya Wema. Tatizo wengi mmejua Wema baada ya kushinda Miss Tanzania.
Mngekuwa mnamfuatilia tokea akiwa anaanza kushiriki, mngeijua hii skendo yake ya kuongeza umri. Haya, bonyezeni linki kwenye bio yangu, mtaona interview Wema aliyofanyiwa mwaka 2007 na mwandishi wa Kenya. Hapo nilipozungushia mtaona mwandishi alimchallenge Wema kuhusu gumzo la umri wake kuwa alikuwa na miaka 16 aliposhiriki Miss Tanzania. Mtaona Wema akibishana naye kuwa sio kweli na kwamba aliingiza miaka 18 akiwa anashiriki Miss Tanzania. Sasa mjiulize, mwandishi wa Kenya alitoa wapi hii story ya umri wa Wema? Ni hivi, kulitokea balaa baada ya Wema kushinda Miss Kinondoni na kutokea kwenye magazeti akisema na miaka 18. Wanafunzi wa academic wakasnitch wakaanza kusema Wema ni mtoto hana miaka 18. Kuna gazeti la Udaku lilitoa habari kuwa wamewahoji wanafunzi wa academic na wamesema mwaka 2005 walienda kwenye birthday yake ya miaka 14, kwa hiyo hawezi kuwa 18. Kilichotuokoa, hawakuweza kuandika majina au picha zao sababu walikuwa ni watoto, so kukawa hakuna ushahidi. Na alipoingia Miss Tanzania, kambi ya Miss Ilala, walienda hadi shuleni kwa Wema kutafuta documents. Mimi nikamwambia mama yake Wema wakawapigie mkwara shuleni. Babake Wema akatishia shule kuwa akitoa documents za mwanae watamtambua. So hakuna document ya Wema ilitoka zaidi ya passport na cheti cha kuzaliwa tulichotoa sisi. Na mama yake Wema mnamjua, alikuwa anawasuta vizuri wakisema Wema hana miaka 18. Wema anaingia kambi ya Miss Tanzania, kina Lundenga walitaka documents zake sababu kambi ya Ilala walikuwa wanalalamika ni mdogo. Ilikuwa haijapata kutokea kwenye historia ya Miss Tanzania mrembo kulalamikiwa kuwa mdogo, huwa wanalalamikiwa ni wazee. Story ya Wema kuwa mdogo ilivuma mpaka Kenya. Ndio mnaona mwandishi wa Kenya alimkalia Wema kooni kuwa alifoji umri. Hii ndio picha iliyotumiwa kwenye interview. Kweli huyo mtoto kwenye picha ana miaka 18 huyo? Mimi ndo nilimtinda nyusi Wema for the first time. So hapa kwenye post hapa unaona hii makala inasema another issue that has really dogged Wema is her age. Rumor had it that she was 16 by the time she was contesting for Miss Tanzania title. It was really an issue that even after winning the title, some people were pursuing her former school, home and other sources to ascertain her real age. Na hapa anasema I was born on the September 28th, 1988. When I was contesting Miss Tanzania, I was like 17 years plus, and this raised a lot of more queries. I turned 18 when I was in the Miss World pageant in China, and I celebrated my birthday there. So anaelezea, hii ni makala ambayo huyu mwandishi wa Kenya aliandika. So yeye hapa kwa mara nyingine tena katika hii interview akasisitiza kwamba alikuwa amezaliwa mwaka 1988. Kwa hiyo hii issue ya umri kama ambavyo ameeleza Wema ilikuwa ni issue kitambo na ya muda.
Ya muda.
Sasa leo kwa mujibu wa Mange amesema ni vyema aishi miaka yake halisi. Japo Mange tena anatuchanganya kwa kusema kwamba pengine amepunguza tena, kwamba akisema ameongeza kidogo, kwamba
Yeah. Amejiongezea mwaka mmoja.
Mwaka mmoja mbele.
kwamba kwa kawaida alitakiwa na miaka 29. So mnaonaje?
Alikuwa mdogo kweli kweli. Alikuwa ni mdogo.
Unajua ya mambo yanavuruga sana. Yaani imagine. So inaonekana hapa Mange pamoja na familia ya Wema kwa mujibu wa hicho alichokiandika ndio walioshiriki katika kuidanganya ama kuwadanganya waandaaji wa mashindano, si ndio?
Yeah. Yeah, ili meet vigezo.
Ili afikie vile vigezo ambavyo vinatakiwa.
Yeah.
Kwa nini alidanganya? Unaona kabisa walikuwa wanataka kumpatia nafasi, na ndio hiyo of course walifanikisha kwenye hilo kwamba aliipata hiyo nafasi. Na kitu ambacho mimi nakiona sasa hapa, unajua kweli Wema alikuwa amedanganya umri wake amejisogeza mbele ni mkubwa, au vipi? Sasa hivi anakuja kuongea ama kuweka wazi kipindi ambapo muda si umepita sana, ni muda mrefu sana umesogea mbele.
Yeah.
Lakini je, kulikuwa kuna maana gani ya Wema Sepetu kuweka vitu sasa hivi wazi? Kwa nini asingeendelea ku keep it low, aendelee kuishi maisha yale ya kusherehekea hiyo miaka yake feki?
Na isitoshe sio mingi sana, si miwili tu.
Sio mingi, miaka miwili, yes.
Yeah.
Kuna haja gani yeye kuendelea kuja kutuwekea wazi vitu kama hivi? Kwa sababu la kwanza anajiondolea imani ama trust kutoka kwa makampuni vile vile ambao pengine angemwendorse ama anafanya naye kazi.
Yeah.
Kama umeweza kudanganya umri, kitu gani kingine ambacho huwezi kudanganya? Unaweza kudanganya vitu vingine vikubwa. Inawezekana tukamlaumu yeye kwa sababu alikuwa ni mdogo. Haya Yakawa hayamuhusu sana, inabidi watupiwe lawama pengine walioshiriki kuhusuka mpango, kwa sababu miaka 16 ni mtoto ambaye hawezi kufanya maamuzi bado, au vipi? So maana alikuwa anaongozwa. Mange kama yeye ndo amejivika hilo jukumu, ina maana ndo mtu wa kwanza, kwa sababu ameshajiweka wazi, ambaye direct anaingia kwenye hili kushiriki katika huo mkakati wa kuidanganya, I mean, kuwadanganya waandaaji na kutengeneza kitu ambacho sicho, I mean, kushiriki katika tukio la kitapeli. Huu ni utapeli na uita hapa. Wema tutamtoa kwenye hili kwa sababu alikuwa ni mdogo, lakini yeye baada ya kuja kujua sasa kwamba umri wake umedanganywa, si aliendelea kukaa ndani ya miaka yote hii? Kwa nini asingetoboa tu? Ama kuna shida gani? Ama kuna nini ambacho hasa kimemsukuma Wema Sepetu akaona sasa hivi okay, siwezi tena kuendelea kuficha hii siri, nitoe tu watu waijue, kwa sababu ni siri rahisi sana, naweza kusema sio siri ambayo pengine inaweza ikawa ni ngumu kuiweka. Kama watu walishaamini na miaka 32 angeendelea kuishi nayo tu. Sidhani kama kuna kitu ambacho kingebadilika hapo.
Unajua issue ni nini? Mimi nahisi kwamba ile kwamba kwa mfano kwa Hamisa ambavyo anamchukulia Wema, dada mkubwa, lakini yeye si anajua ukweli kwamba mimi miaka yangu na Hamisa pengine tofauti ni miaka miwili tu.
Hamisa na miaka mingapi sasa hivi? 20 ngapi? 20, alikuwa 25, 24.
Sijui, yes.
Hebu niangalie.
24, si ndio?
Hajafikisha 30.
Hajafika bado sana.
Umeona? Kwa hiyo vile ambavyo pengine kina Hamisa nani anamchukulia Wema ni kama dada fulani mkubwa, lakini kiuhalisia kwenye miaka haiko hivyo. Nafikiri ndicho ambayo inamuumiza sana kwamba anatamani watu wajue miaka yake ni ipi. Ndio maana pia kama alivyosema Chris kwamba angesema akausha, lakini hebu tuangalie yeye alidanganya miaka miwili mbele, lakini Mange amezungumza hapo pengine ni miaka mitatu mbele imezidi. Yaani sasa hivi ana miaka 29 tuseme. Kwa hiyo kujiongezea miaka mitatu mbele au miwili, anafikiria labda nikifikisha labda miaka 38 kiuhalisia, lakini jamii itahisi mimi na miaka 41 au 40. Kwa hiyo anatamani aishi katika umri ambao kwake ni sahihi, ni sawa. Ndio maana ameona kwamba kuna haja ya kuliweka, na kwa muda mrefu nahisi Wema issue ya umri imekuwa inamuumiza sana. Ndio maana ameona kwamba kuna haja ya kulizungumza, japo tena Mange anasema amedanganya tena hapo. Umeona? Kwa hiyo ni issue ambayo inamuumiza, ndio maana ameshindwa kuvumilia kusema.
By the way, kabla sijaendelea nilikuwa naangalia umri wa Hamisa. Hamisa ni age wetu. Amezaliwa 94 naye.
Ah, mdogo.
Yeah, ana miaka 26 sasa hivi.
Kwa hiyo Wema anamzidi miaka 4.
Amzidi miaka 4. Nirudi hapo. Kuna dada ali raise huyo, I mean shabiki aliyokutumia kuhusiana na cheti anachotumia Wema Sepetu, kipi?
Yeah. Sasa hivi keep.
Fake ama halisi?
Yeah.
Naamini cheti ambacho kimetumika pengine katika vitu vyake vingi, aidha kupata passport, vitambulisho vya taifa na vinginevyo, ni cheti ambacho kilikuwa kinafahamika na watu wote. Naamini hivyo kwa sababu ingekuwa ni mbaya sana kama angeweza hata kwenda kuweka wazi huko, wakati huko mitandaoni na watu wanafahamu. Hata ukienda Wikipedia kama unavyosema, inajulikana umri wake ulikuwa ni miaka miwili ambayo imepunguzwa. Unanipata? Kwa maana sasa hivi 32. So ina maana Wema Sepetu ana vyeti viwili sasa hivi vya kuzaliwa, ama ana vyeti vingapi? Hilo ni swali ambalo mwenyewe natamani kupata majibu, ambayo of course mwenye majibu ni Wema Sepetu ama mama yake mwenyewe mzazi atakuwa anafahamu hilo. Na kama ndo hivyo, kuja kuweka wazi sasa hivi ina maana tayari kunafanya hizi, I mean, vitambulisho vyote ama vitu vyote ambavyo amekuwa navyo kuanzia kabla ya posti kurudi nyuma sio halali tena, kwa sababu ni vya uongo, sivyo? Sio vinasoma umri ambao sio wa kwake.
Yeah.
Umri wake anasema ni miaka 30, huko inasoma miaka 32, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwamba narudi pale pale kuwa anachokiongea Wema Sepetu sasa hivi kinamuathiri kwa katika maeneo mengi sana, kama kweli watu wataamua kutake action kwenye hilo. Ingawa najua ni ngumu sana kibongobongo, kwa sababu watu waweze kutake serious. Hakuna watu wanafuatilia pengine stories za mitandaoni ambao wanaweza wakampunish kutokana na hili katika vitu vingi ambavyo ameshadanganya tayari. Unanipata vizuri? So ameongea kwa sababu anajua hakuna kitakachotokea, lakini je, baada ya hapa sasa watu wakishajua ukweli, huko mbele itakuwaje? Watu watakuwa na wanashika lipi la Wema Sepetu? Wema Sepetu mwenye miaka 32 ama Wema Sepetu mwenye miaka 30? Na kama ni mwenye miaka 30, cheti chako kinasoma nini sasa? Ama na vyeti viwili? Hicho ni kitu ambacho ametuweka katika njia ambayo sasa hivi watu wengi naweza kusema hawana majibu ya sahihi na wamevurugika kuona kwamba like okay, sawa, miaka 30, 32, which is which?
I think pia kama Chris ulivyosema kuna vitu vingi sana ambavyo vitabadilika sasa hivi. I think hata kitambulisho cha taifa pia si unatakiwa upeleke kitambulisho cha cheti cha kuzaliwa.
Cheti kuzaliwa.
Yeah.
Process mnaifahamu ilivyo.
Yeah.
Alipeleka kipi? Alipeleka feki au alipeleka original? And kama alipeleka feki, maana yake nini? Yeye pia anajiweka kwenye Wakati ambao sio mzuri, kwa sababu alichokifanya ni very sensitive.
Yeah.
Na ndio maana ikasema ama ile kusema "sorry I lied" alivyoweka utani ule, nashangaa kidogo kwa sababu yeye amechukulia kwa uzito mdogo sana, kwa sababu hii ina impact kubwa mno katika document zake official kuhusiana na umri wake halisi ni upi.
Yeah.
Lakini pia kudanganya kwa ishu kubwa kama hii na ukakiri hadharani inakuonesha wewe ni mtu wa aina gani na inakuchoresha. Watu watakuamini kwa vidogo kama vikubwa unaweza ukadanganya.
Yeah.
So mimi nilikuwa nahisi kama yeye aliamua kuishi na yale miaka na aliamua kuishi na hiyo miaka, angeishi nayo tu, kwa sababu miaka 2 sioni kama kuna tofauti, au sio?
Sure. Mm.
Bana, kuna age unajua tukifika huwa tunakuwa tuko sawa.
Mm.
Yani kwa mfano kama mimi ningeweza nikasimama na mtu namzidi miaka 10, lakini tukaonekana tuko sawa tu.
Yeah.
Mm.
Unaona hakuna impact kubwa sana kama uliamua kuishi hivyo, kwa sababu mtu anaweza akakaa na jina lake, si ndio?
Yeah. Mm.
Akafanya process zinazotakiwa, then akaendeleza hilo jina, lakini huwezi kusema, "Ah, basi nimeamua nirudi nitumie tena jina langu la zamani."
Yeah.
Yeah.
Mm.
Unaona, eh?
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nahisi kulikuwa hakuna well, kwake yeye anaweza ikawa ni big issue na anaona kama vile kama alivyosema Mange kwamba alikuwa anajisikia vibaya kuishi kwenye umri mkubwa, but miaka 2 sioni kama ni mkubwa sana. Mimi nilikuwa naona alikuwa na uwezo kuendelea kuishi na huo ukweli ambao sisi ambao na huo ukweli tulikuwa tunaona ukweli ambao kwake sio ukweli.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu sometimes wanasema uongo wakati mwingine una busara ama uongo unakusaidia kupata jambo.
Yeah.
Kwamba the means does not justify the end, lakini mwisho wa siku ndio iliyomsaidia kuingia Miss Tanzania na huyo akatuwakilisha vizuri. Kwa mimi nilikuwa naona kulikuwa hakuna ulazima sana wa yeye kuileta hii leo, ambayo mwisho wa siku imeonyesha mianya mingi sana na udhaifu mwingi sana kwenye system nyingi, hasa kwenye shindano lenyewe la Miss Tanzania. Na age ni issue kubwa sana.
Yeah. Sana.
Mkumbuke Siti Mtemvu ilivyokuwa.
Mm.
Ye question yake ilikuwa ni inaonekana kama ana umri mkubwa zaidi na alikuwa disqualified, na Lilian Kamanzima ndo akachukua hiyo nafasi kwenda kuwakilisha Tanzania kwenye Miss Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni issue sana. Unakumbuka enzi zile Lundenga aliongea na waandishi wengi, na vile vile familia Siti ilishambuliwa sana, yani walipata mshike mshike sana. Ndio maana sasa hivi aliamua kujitoa kabisa kwenye public na nini. Alitoa kitabu by the way kuelezea hiyo ilivyomstress na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala la umri ni swala sensitive sana, na kuona Wema analielezea kirahisi hivyo, na mimi sikuona kama kulikuwa kuna ulazima sana wa kuinani.
Na kwa mujibu wa Mange bado pia amedanganya hapo.
Yeah. Samange anachanganya zaidi.
Umeona eh? Yaani pia kwamba hiyo miaka 30 sio halali.
Yeah. Inawezekana kajiongezea tena.
Miaka 29. Kajiongezea mwaka mmoja.
Akisema halisi ambayo ni 29, watu wataona kama vile anatudanganya zaidi.
Mm. Eh.
So which is which? Lakini sisi tuamini alichosema Wema, kwa
No.
Yeah.
sababu nadhani yeye amemtaja mama yake na hiyo delivered na nini tarehe hiyo.
Yeah.
So sisi tutaamini hilo la Wema Sepetu.
Yeah.
And I think kwa sababu ni uamuzi wake, I think ni for the best kwake, au sio?
Yeah, kabisa.
Yeah, lakini sisi mtazamo wetu ndio huo ambao tunahisi kama vile miaka 2 sio mingi sana kuishi nayo, au sio?
So issue. Yeah. Unajua kwa mtu kama Wema Sepetu, angalia tu kwanza muonekano wake. Unajua ni miaka yote tunamuona yuko vile vile, hakuna mabadiliko makubwa sana. Zaidi tu ya
Yeah.
Mm.
kupungua, alikuwa mnene, sasa hivi kama amepungua kidogo. Kwa hiyo miaka ilikuwa haina effect yoyote ile. Yaani kwamba kusema itambadilisha, ataonekana siku kesho kaamka vipi wa tofauti. Just numbers tu, lakini unaona muonekano wake uko vile vile. So sijui kwa sababu alichokikwepa ni kikubwa kuliko ambacho amekiibua.
Yeah.
Unanipata? Amekwepa kuonekana kwamba ana umri mkubwa, lakini je, haya ambayo atafumuka sasa huko baada ya kuonekana huu uongo ambao ameutengeneza kwa miaka yote hii yatakuwaje? Unanipata? So unaweza kusema amefikiria kidogo, amefikiria kukwepa kidogo na akasahau kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaibuka huko ambavyo vinaweza vikamgharimu hata yeye mwenyewe baadaye, kwa sababu unakumbuka tu ukikosea hata spelling kwenye jina lako kwenye document hizi ambazo za serikali na nini,
Mwambie karekebishe.
Hayo sio mchezo.
lazima ukaape ukarekebishe.
Yeah.
Mm.
Sasa vipi kuhusu umri? Umedanganya umri. Tena sio umekosea bahati mbaya, yani unakiri kabisa nilidanganya.
Sorry I lied.
Imagine.
Yeah.
Inawezekana labda malengo yake ni kwamba Anataka watu waelewe miaka yake, lakini katika mavyeti huko ibaki ile ile ambayo waliitumia zamani, ila tu ukweli mujue mimi miaka yangu ni hii, ila kwenye vyeti ukija naishi mule mule kwa kitambo.
Sasa hiyo sasa hapana.
Labda yeye ametaka iweke hivyo yeye.
Nadhani kwa yeye kusema hivyo naamini kwamba hata huko kwingine pia ameclear kuweka vitu sawa.
Sio rahisi
Sio
I don't know.
ikawa.
mchezo.
Miaka 10 na ngapi yote hiyo? Sio rahisi.
Eh?
Hey.
Sasa ni mtihani sana hii. Sio rahisi. Sijui mimi ndio nasema mwisho wa siku, kwa sababu hivi vitu unajua hata nature ya nchi yetu ilivyo, mitandao imekuwa maybe ina vitu, ina power sana kwenye vitu ambavyo viko vina nguvu zaidi. Lakini vitu kama hivi ukiangalia, na mtu mwingine anaweza asome ile post kama sio mfuatiliaji asielewe nini amesema Wema Sepetu, kwa sababu ile story ya Elide yenyewe kaweka chini pale.
Yeah.
Ila tu ukiangalia the way ambavyo mambo yalivyo, yeye mwenyewe naona anahisi kama ni vitu poa poa tu, havitakuwa na impact.
Yeah. Na by the way litaisha kwa sababu Miss Tanzania ilikuwa 2006, mwaka mmoja hawezi kusema huyu sasa tumemdisqualify, mtamweka nani sasa?
Yeah.
Na huyo mwingine mnataka kumreplace leo, na mimi nina shida na hiyo nani yenu, mwacheni huyo wewe.
Yeah.
Haiwezekani. Kwenye impact ya taji hamna, haipo.
Haipo. Yeah.
I think tu ni katika mapokeo yake yeye kama Wema kwamba is she really serious kweli?
Yeah.
Kama anaweza kureveal kitu kama hiki ambacho kina impact kubwa, je, watu wataniamini kwa upande huo? Anyways, kama nilivyosema, amefanya hivyo kwa kuwa na amani yeye mwenyewe. Kama anahisi kama ni kitu kizuri kukifanya and she's happy, all the best kwake.
Yeah.
That's right.
Au sio? So tukuachie pia wewe mwana SNS, umeonaje yote haya tuliyozungumza? Historia, caption ya Wema kusema kwamba sasa hivi ndo ana miaka 30, maelezo ya Mange Kimambi ambaye ndiye aliyempeleka kushiriki Miss Tanzania, umeyaonaje? Tupia comment yako na tukutane tena kwenye recap nyingine. Frederick Bundala, Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors. Kwaheri.